Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako nzuri kabisa tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba ni mtu ambaye unajikamilisha ama umejipeleka na kuweza kujishusha na kukubali kuhusiana na mazingira ambayo Mungu anahitaji katika mfumo wa maisha yako. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini. Hii ni ishara kubwa ambayo basi inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa makini zaidi ya mazingira yako ambayo yanakuzunguka. Hebu jaribu kuweza kuchunguza kwa kina, lakini pia inatakiwa uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea katika mfumo wa maisha yako, lakini pia uweze kufanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, hasa zaidi katika hali ya kuweza kutekeleza wajibu ambao unatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Na hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha na kitakusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba unafaulu katika mengi, lakini pia kufanikiwa katika mengi ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika yote, lakini pia fanya yale yote ambayo ni thamani katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana na ni kitu ambacho kitakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kufanikiwa. Lakini pia utambue kwamba maisha yako ni yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utafanya vile vitu ambavyo vinahusiana zaidi na mazingira yako binafsi, na inatakiwa uweze kufanya katika hali ya kuweza kuwa na ukamilifu ama katika hali ya kuweza kuwa na mwendelezo ambao mwisho wa siku utazidi kukupa thamani katika wajibu ama kazi ambayo unakuwa unaifanya. Usiwe ni mtu ambaye utakuwa ukisitasita, hasa zaidi kutekeleza wajibu ambao unatakiwa uweze kuwepo katika mfumo wa maisha yako. Na hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na Mungu atakuwezesha na utafika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inatakiwa uweze kuwa na makini navyo ama uweze kuvitazama katika jicho ambalo linakuwa la kipekee, na hii itakusaidia sana katika hali ya kuweza kuelewa yale matatizo ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako, na matatizo haya unaweza ukayatatua, na pindi ambapo yataweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako, basi moja kwa moja una wepesi ama una urahisi wa kuweza kutengeneza mazingira ambayo matatizo haya ukishatambua mizizi ipo wapi, basi utayaepuka kwa namna moja ama nyingine. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika mfumo wa maisha yako, mengi basi yataweza kufunuka na vingi utaweza kuviona katika hali ya mafanikio, katika hali ambayo inakuwa ni ukubwa zaidi. Kinachotakiwa ni wewe kuweza kufahamu wajibu wako, lakini pia fanya yale yote ambayo yanakuwa ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba pindi ambapo unahitaji msaada, basi msaada huo ambao unauhitaji inatakiwa uwe ni msaada ambao utakuunganisha wewe na mazingira ambayo yanakuwa ni ya kuendelea zaidi, hasa mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya kiroho, mazingira ambayo yanakuwa ni ya kukuendeleza na kufanikisha katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha kuweza kufika mbali na kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kutambua thamani ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako na malengo ambayo inatakiwa uweze kuyafanya, na hii ni katika hali ya kuhakikisha pia unapiga hatua kwa ukubwa na unafika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Inatakiwa uweze kumtanguliza Mungu katika yote, na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha wewe kufaulu katika mengi na kufanikiwa katika mengi ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna upande ambao ni wa kiroho ambao upo kiundani zaidi. Ni jambo ambalo ni kubwa, linachotakiwa basi uweze kufahamu ni upande gani ambao upo na umesimama vipi, uko imara ama uko dhaifu. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana kama uko imara, lakini pia kama ni mtu ambaye ni dhaifu, basi hii itakufanya uweze kufeli katika vitu vingi ama kuanguka katika vitu vingi. Kwa hiyo kuwa makini zaidi, na hii itakuwezesha basi kuweza kufika kule ambako unakotakiwa. Kubwa zaidi, usisahau kumtanguliza Mungu katika yote. Fanya yale yote ambayo yanakuwa ni ya muhimu katika mfumo wa maisha yako, na tekeleza wajibu ambao unaweza ukawa ni msimamo wa maisha yako.